Wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Urusi, tunafahamishwa kwamba Ukraine imeharibu daraja muhimu la kimkakati juu ya mto Seym wakati inaendelea na uvamizi wake katika eneo la Kursk nchini Urusi. Maofisa wa Urusi wamenukuliwa wakisema operesheni hiyo karibu na mji wa Glushkovo imekata sehemu ya wilaya ya eneo hilo. Daraja hilo lilitumiwa na Kremlin kusambaza wanajeshi wake na uharibifu wake unaweza kutatiza juhudi zao. Rais Volodymyr Zelensky alisema wanajeshi wa Ukraine walikuwa wakiimarisha nafasi zao huko Kursk na kuyaita maeneo yaliyotekwa kuwa mfuko wa kubadilishana fedha, akimaanisha kuwa yanaweza kubadilishwa kwa mikoa ya Kiukraine inayokaliwa na Moscow. Sasa katika wiki yake ya pili, huu ni uvamizi mkubwa zaidi wa Ukraine ndani ya Urusi tangu Moscow ilipoanzisha uvamizi wake kamili zaidi ya miaka miwili iliyopita. Operesheni ya kushangaza ya kuvuka mpaka ya Ukraine imesababisha zaidi ya watu 120,000 kukimbilia maeneo yenye usalama. Lakini huku kukiwa na madai ya Kiukraini ya mafanikio ya kimaeneo, Kiev imesisitiza mara kwa mara kuwa haitaki kumiliki Urusi. Ukraine haina nia ya kuteka maeneo ya Urusi, msaidizi mkuu wa rais wa Ukraine Zelensky alisema Ijumaa. Mykhailo Podolyak alisema moja ya malengo muhimu wanayotaka kutoka kwa uvamizi wao kwenda Urusi ni kuifanya Moscow ijadili kwa masharti yao. Katika eneo la Kursk tunaweza kuona kwa wazi jinsi chombo cha kijeshi kinatumiwa kwa makusudi kushawishi Urusi kuingia katika mchakato wa mazungumzo ya haki, aliandika kwenye mtandao wa X, akiongeza Kiev imethibitisha njia bora za kulazimisha. Mkuu wa jeshi la Ukraine Oleksandr Zelensky alisema siku ya Ijumaa kwamba mashambulizi hayo yamepiga hatua zaidi. Wanajeshi wa kundi linaloshambulia wanaendelea kupigana na wamesonga mbele katika baadhi ya maeneo kutoka kilomita 1 hadi 3 kuelekea adui, alimwambia Rais Zelensky kwenye video iliyotuma kwenye mtandao wa kijamii. Zelensky alisema anatumaini kuchukua wafungwa wengi kutoka kwa vita katika kijiji cha Malalonknya, karibu kilomita 13 sawa na maili 8 kutoka mpakani. Huku maendeleo ya Ukraini yakiendelea, maofisa katika eneo la Belgorod nchini Urusi linalopakana na Ukraini wamesema watahamisha vijiji vitano kuanzia Jumatatu. Kuanzia tarehe 19 Agosti tunafunga ufikiaji wa makazi matano, kuwaondoa wakazi na kuwasaidia kutoa mali zao. Gavana wa Belgorod Vyacheslav Gladkov aliandika kwenye programu ya ujumbe wa kijamii ya Telegram akitaja vijiji vidogo karibu na mpaka. Walakini, wakati Ukraini inasonga mbele katika eneo la magharibi mwa Urusi, vikosi vya Urusi vinapata mafanikio sawa mashariki mwa Ukraine. Siku ya Ijumaa, Moscow ilisema kuwa wanajeshi wake waliiteka Selivivka, ambayo ni ya hivi punde zaidi katika msururu wa miji iliyochukuliwa na wanajeshi wa Urusi katika wiki za hivi karibuni. Maendeleo ya hivi punde inawaleta Warusi karibu na jiji la Pokrovsk, kituo muhimu cha usafirishaji ambacho kiko kwenye barabara kuu ya usambazaji wa wanajeshi wa Ukraini upande wa mashariki. Pokrovsk iko kaskazini magharibi mwa eneo la Donetsk linaloshikiliwa na Urusi ambalo limekuwa likikabiliwa na moto wa mashambulizi ya Ukraini tangu Ijumaa asubuhi na kuacha raia kadhaa kujeruhiwa. Ujumbe kutoka kwa mkuu wa utawala wa kijeshi wa jiji hilo Sergei Dobryak siku ya Alhamisi aliwataka watu kuhama kwani Urusi inakaribia kwa kasi viunga hivyo. Hapo awali, maofisa waliowekwa rasmi na Urusi katika sehemu inayodhibitiwa na Moscow ya mkoa wa Donetsk nchini Ukraini waliilaumu Kiev kwa shambulio katika kituo kimoja cha maduka na kuwajeruhi takribani watu 7. Kulingana na gavana anayeungwa mkono na Urusi wa nchi inayojiita Jamhuri ya Watu wa Donetsk, Denis Pushilin, jiji hilo limekuwa likipigwa makombora tangu adhuhuri siku ya Ijumaa.
Shirika la habari la Reuters liliripoti kuwa katika muda wa saa 24 zilizopita raia watatu wameuawa na wengine watano kujeruhiwa, likimnukuu mkuu wa mkoa wa Donetsk. Huko Crimea, ambayo ilitwaliwa na Urusi mnamo mwaka 2014, makombora yaliyolenga daraja lililojengwa chini ya umri wa Rais wa Urusi Vladimir Putin yalidunguliwa usiku kucha, Wizara ya Ulinzi ilisema kwenye Telegram. Kiev imeanzisha mashambulizi mengi na kujaribu kushambulia daraja la Kerch tangu Moscow kuanza mashambulizi yake ya kijeshi nchini Ukraine. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.